Corona, Corona, Corona.
Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo leo hii Machi 20 amefanya ziara kunako kituo maalum kilichotengwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa hifadhi wagonjwa wa Corona kilichopo Kidimni. Mheshimiwa Waziri ameambatana na viongozi kutoka Wizara ya Afya akiwemo mkurugenzi wa Kinga na Tiba pamoja na viongozi wengine wa Wizara ya Habari. Pia Mheshimiwa Waziri alizungumza na waandishi wa habari juu ya kile kinachoendelea kuhusu ugonjwa wa Corona na kutoa maagizo kadhaa.
Serikali yetu pamoja na ya kwenu nyinyi imejitayarisha vya kutosha, na leo tuko katika kituo maalum kilichotengwa kwa ajili ya wagonjwa wowote watakaoonekana na dalili ama maambukizo ya maradhi ya virusi vya Corona. Mpaka sasa hivi tuna mgonjwa mmoja tu na yuko chini ya udhibiti. Naomba niendelee kusema kwamba kuanzia leo sasa rasmi tutazuia safari zote za watalii wanaokuja nchini, ndege zote zitakazokuja na watalii mbalimbali, sio zile chata za Italy tu. Safari zote za wageni wanaokuja nchini zitazuiwa kuanzia leo, na yoyote atakayekuja ikiwa ameshafika Zanzibar, basi atahitajika kukaa katika karantini ya siku 14. Karantini ya siku 14 kwa gharama zake, na mamlaka husika zote kuanzia mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, mamlaka za uhamiaji zote zimeshajulishwa.
Tanzania hatuwezi tukajiweka pembeni bila kuchukua hatua. Zimeshaanza kuchukuliwa.
Bahati nzuri dunia nzima imeshazuia safari hizi.
Waziri wa Wizara ya Afya ameshazungumza, ameshatoa tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzifuata.
Kwa hiyo ni matarajio yetu watakuwa wageni wachache wanakuja hapa Zanzibar, ni wachache mno. Hivi sasa mtakuwa mmeshaona idadi ya wageni imepungua.
Napenda nirudie, ndugu zangu wa Tanzania, kwamba ni muhimu sana tukaendelea kuchukua tahadhari kwa sababu
Iliyobakia ni ndege moja ya mwisho ya Kirusi, ambayo ya Kirusi, yani kutoka Russia, sio kirusi hichi cha Corona, ambao watakuja kuchukua raia wao waliokuwepo hapa nchini.
ugonjwa huu na unaua kwa haraka sana. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania,
Bahati nzuri Urusi haikuathirika sana kama maeneo mengine yalivyokuwa duniani.
ugonjwa.